Wapiga kura kwa maana ya wale wanaopaswa kuchagua viongozi huwa wanapewa vitu, yani ni vitu vya kawaida, pengine inawezekana ikawa ni fedha, ikawa ni kofia, kanga, vitenge, t-shirt. Itategemeana kwamba na yule mgombea yeye atakavyoona kwamba kitu gani wewe ambacho unacho, yani kwamba wewe unachokihitaji kwa kipindi hicho. Na ishatokea kwamba hata sisi ambao ni wapiga kura, anamwambia mgombea, mbona mgombea aliyopita ametupatia shilingi 10,000, inakuwaje wewe utupe shilingi 5,000? Ili huyu aweze kuwa katika mazingira pia ya kuchaguliwa, ikabidi aweze kuongeza dau. Ndio maana nikasema kwamba kipindi hiki wale wapiga kura wanachukulia kwamba ni kipindi cha nini? Cha mavuno, kitu ambacho sio sahihi. Kwa nini tumchague mtu ambaye anayetumia fedha zake kupata nafasi au kitu ambacho wewe anachokupatia? Kwanza anapokupatia kile kitu anakudhalilisha wewe. Yeah? Yaani ile sheria imeweka wazi kwamba itakapofika kipindi kama hicho, kama wewe ni mgombea, kwa sababu ile sheria inataka vyama vifanye hiyo kazi kwa maana ya kuwagawia wanachama wake t-shirt, kofia, vipeperushi na vitu kama vile, lakini sio mgombea. Lakini kama mgombea akiwa na mapenzi na chama chake, anapaswa vile vitu vyote avipeleke kwenye chama. Lakini pia na asije ikaonekana kwamba licha ya kupeleka akawaambia chama kwamba awaambie wananchi vimetoka kwa mgombea fulani. Hapana, hata yule mpiga kura anayepiga kura hapaswi kujua kwamba hivi vitu vimetolewa na nani, zaidi ya kujua kwamba vimetolewa na nini, na chama peke yake. Unajua, pengine hatujui, mtu anapokupatia kile kitu ili uweze kuja kumchagua, anakuwa amekufunga mawazo yako. Na sisi binadamu tumeumbwa na haya. Ukifika tu pale kwenye sanduku la kupiga kura, utaanza kukumbuka zile zawadi ulizopewa. Kwa mfano, utawaza Bigambo alinipa 10,000, labda Sonyo alinipa 20,000, labda Nditi alinipa 15,000. Sasa kati ya hao nifanyeje? Nimchague nani? Ah, huyu bwana mwenye ngina fulani, ngoja tu nichague. Alafu mwisho wa siku sasa, hebu ona athari za rushwa sasa. Umetoa fedha, umepokea hiyo rushwa, labda pengine matokeo yametoka, amepata kura moja. Utamwambia kati hiyo kura moja ndio ya kwangu nimekupigia. Unakumbuka kwamba miaka ya nyuma ilikuwa kwamba watu wanaweka mazingira kwamba either awepo yeye mwenyewe apite bila kupingwa, si ndio? Si mnakumbuka? Ehe. Lakini sasa pia baada ya wananchi sana kulalamika, nadhani tume inayohusika na uchaguzi itaweza kutoa maelekezo na magani ambavyo ikifanyika hata mgombea akiwa mmoja. Mimi nakumbuka hata miaka ya nyuma ilikuwepo hata kama mgombea uko mmoja, kura zinakuwepo ziko mbili. Maana yake kuna ndio au hapana. Kwa hiyo unatumia haki yako kwamba licha kwamba yule amepitisha yuko peke yake, lakini haimaanishi kwamba wote tunamtaka. Kumbe hata sio.